Bwana, taimu ya kuwakirimu wageni wetu imeshafika na tupo tayari kwa ajili ya kuweza kuwasikiliza nini ambacho wametuletea, na naamini kwamba ni mambo mazuri. Kikubwa ni wewe kusogea pembezoni mwa redio yako ili uwe tayari kwa ajili ya kuweza kusikiliza kile ambacho wamekuja nacho ni cha manufaa kwako. Kwa hiyo haupaswi kusogea pembezoni mwa redio, yani baki hapo hapo ili uweze kusikiliza kitu gani ambacho wanakwenda kutuelezea. Karibuni sana. Nianzie upande wangu wa kushoto, labda ujitambulishe kwa Watanzania.
Asante, naitwa Aurelia, natokea Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Ni mratibu wa program katika Taasisi ya Elimu Endelevu ya Ushirika. Ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante, naitwa Mkula Beatrice Machumu, pia ni mratibu wa programu katika Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, nikiratibu tawi la Arusha na Kilimanjaro.
Karibu sana. Brother?
Asante. Kwa majina naitwa Melchior Marandu, ni mhadhiri msaidizi kutoka Idara ya Uchumi na Takwimu ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Karibuni sana.
Asante.
Mtu anasikia Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, labda kabla hamjanieleza Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ni chuo cha aina gani, wakati Aurelia unazungumza nimesikia umetaja neno elimu endelevu. Hii inakuwa ina maana gani?
Elimu endelevu ya ushirika, kwanza kabisa Watanzania wanatakiwa kufahamu kwamba Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ni chuo pekee kilichoko Tanzania kinachotoa elimu ya ushirika nchini. Kwa hiyo chuo chetu katika kuendelea kukuza ushirika nchini tumekuwa tukijikita katika maeneo hayo ya ushirika na kuhakikisha ushirika unawafikia Watanzania wengi wauelewe, na katika tukiwa tunaendelea kukimbizana na dira ya mwaka 2050, ushirika endelevu ni muhimu sana kwa kila Mtanzania. Ndio.
Huo ushirika endelevu ni kitu gani yani?
Ndugu mtangazaji, kama ambavyo nimeshaeleza, ushirika ni neno ambalo ni pana. Lakini tunasema kwamba watu wanaonia mamoja wanapokutana, wakasema kwamba tunataka kusuluhisha changamoto yetu au tunataka kufikia malengo fulani, wanakutana kwa pamoja, wanaungana kwa pamoja, wanasajiliwa, wanaanza kufanya shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo kwa umoja wao tunauita ushirika na wanasajiliwa kwa sheria ya vyama vya ushirika iliyoko Tanzania. Kwa hiyo katika kuendelea namna hiyo, maanake shughuli nyingi zinazokuwa zinafanyika zinakuwa ni za kijamii pamoja na kiuchumi. Kwa hiyo uchumi wa kila Mtanzania unatakiwa kuendelea. Kwa hiyo katika kuendelea huko tunasema sasa huu ni ushirika endelevu.
Okay.
Ndio.
Sawa, kabla hujaja kunielezea kwamba ni kitu gani ambacho watu wanakisomea, hebu tueleze kwa kina sasa. Sawa, tunafahamu ni chuo cha ushirika Moshi. Ni chuo cha aina gani? Umesema ni chuo pekee Tanzania, sawa, tunakubali. Lakini hiki ni chuo cha aina gani?
Kwanza kabisa Watanzania wafahamu kwamba kwanza ni chuo kikongwe cha muda mrefu.
Sure.
Tangia kikiwa kinaitwa chuo cha ushirika, kikiwa ni college, baadaye kikasogea kikawa chini ya SUA. Tumekaa kwa SUA kwa muda zaidi kama miaka 10 tukiwa tunasema ni institute ambayo ilikuwa chini ya SUA. Baada ya hapo sasa tukawa full fledged university. Kwa maana ya kwamba tukaanza kujitegemea wenyewe, tukawa tuna chata yetu ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Ni chuo cha namna gani? Kwa sababu kimekuwa kikijipambanua kwa muda mrefu katika masuala ya ushirika. Baada ya kuona kwamba ushirika ni eneo ambalo linahitaji kutolewa elimu kwa ukubwa na mapana yake. Kwa hiyo chuo hakikuishia tu hapo kwenye ushirika. Kilitaka kuona masuala ya sheria kwenye ushirika yanakwendaje. Kwa hiyo tumekifungamanisha chuo na shughuli karibia zote zinazofanyika ndani ya nchi zikihusisha ushirika. Na ndiyo maana unaweza ukakuta mtu anakwambia nasoma sheria, lakini sheria yetu kidogo kuna vitu vionjo vya ushirika ndani yake. Kwa hiyo ukimkuta mwanasheria anayetoka chuo kingine na mwanasheria anayetoka kwetu, anakuwa na advantage ya kupata ule ushirika Ndani yake, kwa sababu ushirika ni taasisi inayojitegemea. Kwa hiyo tunatamani kupata kila mtu anayepita kwenye chuo chetu autambue ushirika na ajue kuutumia ushirika. Hasa katika kwa mfano kwenye masuala ya uhasibu pia tuna ushirika ndani yake. Kwa hiyo unaweza ukamkuta mtu ametoka chuo kingine cha uhasibu anasoma accounting, lakini anayetoka chuo kikuu cha ushirika Moshi anasoma uhasibu, lakini ndani yake ana vionjo vya ushirika. Hiyo ndio sifa pekee ambayo inakifanya chuo chetu kuendelea kuonekana ni chuo cha kipekee, lakini ni chuo ambacho ni bobevu katika eneo la ushirika, kikifungamanisha ushirika na shughuli nyingine mbalimbali za kijamii zinazotokea katika nchi yetu. Ndio.
Umeeleza kwa kina, lakini kuna mtu ambaye anaweza akawa anasikia neno ushirika. Ushirika ni ushirika upi? Yaani kwa sababu tukitohoa neno ushirika naamini kwamba inaenda mbali zaidi. Huko ushirikiano upo na vitu kama hivyo. Huu ushirika ambao unauzungumzia kutoka Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ni ushirika wa aina gani?
Kwanza kabisa labda niseme neno ushirika ni nini?
Yes.
Mwanzoni pale nilielezea kuhusiana na namna watu wanavyokutana, wanaanzisha kitu, wanakuwa pamoja. Ushirika umeanza miaka mingi sana, na pengine ulikuwa labda ni mfomo, watu walikuwa wanakutana, wanafanya mambo kwa pamoja, wanafikia jambo lao. Lakini sasa huu ushirika tunaozungumzia sasa hivi ni formal, kwamba serikali yetu ya Tanzania imeona ni vyema kukawa kuna sheria ya kuongoza ushirika. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba watu hao hao sisi tunakutana kwa pamoja tukiwa tuna mania mamoja, labda kwa mfano tunataka tukue kiuchumi. Tukishakutana kwa pamoja tunasema okay, tuko watu watano au tuko watu 20, tunataka tukue kiuchumi. Lakini uchumi katika engo ipi? Labda tunataka tuwe wajasiriamali. Labda tunataka tuwe na ushirika wetu katika professional tunazozisomea. Kwa mfano mimi ni mchumi na yule pale ndugu yangu ni mchumi, huyu dada yangu pia hapa ni mambo ya human resource. Kwa hiyo tunaweza tukakutana sisi wachumi tukasema tunataka tutengeneze ushirika wetu katika professional yetu. Kwa maana tunataka tukue katika ili eneo letu ambalo tunalisomea. Kwa hiyo tukishakutana kwa pamoja, lengo letu lina uwezo wa kutimia. Maanake tunaamini katika ushirika, nguvu ya wengi ndio nguvu ambayo inatufikisha mbali zaidi kuliko unapokuwa peke yako. Kwa hiyo ushirika jinsi ulivyokaa, kwa mfano turudi nyuma kidogo, ama hata sasa hivi katika maisha ya kawaida, mtu akifariki kwenye mtaa wetu huwa tuna tabia ya kukutana. Tunakwenda msibani kwa pamoja, tunashiriki kama ni kuchota maji, kupika, wanaokata kuni, wanaoenda kuchimba kaburi. Huwezi ukakuta mtu mmoja anachimba kaburi, huwezi ukakuta mtu mmoja anakata kuni. Watu wanakuwa kwa pamoja, wanafanya lile jambo. Ule ni ushirikiano. Lakini sasa tunapokuja kwenye neno ushirika, tunalitaka liwe very formal, kwamba okay, huu ni ushirika wa kifedha. Kama sasa hivi ambapo tumekuwa na ushirika wa kifedha hasa kwenye SACCOS, ni kwamba watu wamekutana wakaona tunaweza tukadunduliza kidogo kidogo, tukasave kidogo, tukishamaliza kusave, tutakapopata watu wataweza pia kujikopesha, kwa maana ya kwamba ya kuzungusha ile fedha ndani ya ushirika wao. Kwa hiyo ushirika tunaozungumzia hapa ni ule ambao uko formal zaidi.
Okay.
Yes. Kwa hiyo unakuta mara nyingi wanafunzi wetu tunaowapata pale chuoni wengi sana wanafanya kwenye vyama vya ushirika. Wengi sana wanafanya kwenye vyama vya ushirika kwa sababu wanatambua dhana na misingi ya ushirika. Ushirika ili uwe formal, kuna zile principles zake huwa ziko 7 ambazo zimeletwa na ICA. Kwa hiyo hizi principles 7, ushirika wa aina yoyote ni lazima uwe na hizo principle 7, ambayo mojawapo tunasema ni masuala ya demokrasi, lakini pia masuala ya mashirikiano kati ya ushirika mmoja na ushirika mwingine. Lakini pia inampa fursa ya mtu kuwa open and transparent. Lakini katika kujiunga haulazimishwi. Ushirika haukulazimishi kujiunga. Yaani ni wewe unaangalia una potential kwenye eneo gani, na nikiingia kwenye huu ushirika Nitakuwa na uwezo wa kufanya kitu gani? Kwa hiyo haulazimishwi. Ukiamua kujiunga leo, ikafika sehemu sasa ukaona mimi tena siwezi kuendelea, basi unaenda unasoma zile tunaziita sheria ndogo ndogo ambazo mmeziandaa, zinakupa kipengele cha kujitoa, basi unakuwa umejitoa kwenye ushirika.
Okay.
Ndio.
Aurelia, chuo cha ushirika Moshi ni chuo cha serikali au ni chuo binafsi?
Asante sana, ni swali zuri ambalo kwa kweli nakushukuru. Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ni chuo cha serikali. Ni chuo cha serikali kabisa. Tumekuwa tukikutana na watu hata hapa tulipokuwa Nane Nane, kwenye haya maonyesho ya Nane Nane hapa Themijiro, wengi wamekuwa wamefikiria labda ni chuo cha binafsi ama tunasema private. Lakini Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ni chuo cha serikali ambacho ada zake, namna yake ya kufanya vitu vyote viko regulated. Yes. Kwa hiyo tunapenda tu kuambia Watanzania kwamba chuo chetu ni chuo cha serikali kabisa, na ukija chuoni kwetu ama hata ukaingia kwenye mitandao ya kijamii ya chuo chetu, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, hata kwenye website utatuona namna gani tumejipambanua katika maeneo hayo. Ndio.
Nani anayepaswa kujiunga na chuo chenu?
Anayepaswa kujiunga na chuo chetu, tuna vigezo kulingana na programs ambazo tunaziendesha. Tumekuwa na programs katika level mbalimbali. Tuna level ya cheti ambayo ni certificate, tuna program ya kwa level ya diploma, lakini tunayo degree, lakini pia tunayo masters, lakini pia tuna PhD by research. Katika maeneo haya ya qualifications, nitatamani sana mwenzangu pale ambaye anatoka katika
Kurugenzi ya shahada za awali.
Kurugenzi Ya shahada za awali atupe qualifications au vigezo vya kuwaingiza watu wetu pale chuoni.
ya shahada za awali.
Ndio.
Karibu sana Marandu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nitaanza na vigezo vya kusoma programs zetu za cheti. Kwa program zetu za certificate, mwanafunzi yeyote aliyemaliza level ya form 4 ambaye kwenye cheti chake cha matokeo ana angalau D4 kwenye masomo yake, basi anaweza kujiunga moja kwa moja na program za certificate za Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Kwa program za tunazozitoa kwa level ya diploma, tuna makundi mawili. Kuna mwanafunzi ambaye anaweza akawa amemaliza level ya form 6 lakini ameshindwa kupata zile principal passes mbili za kujiunga na program za bachelor degree. Kwa hiyo kama ana principal pass moja angalau E kwenye combination yake, anaweza basi akajiunga Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kwa kuapply program za level ya diploma. Lakini pia tuna wanafunzi ambao wanasoma certificate kwenye vyuo mbalimbali vinavyotambulika na Tanzania Commission for Universities. Yeyote mwenye elimu ya certificate basi anaweza pia ka-apply diploma za Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Kwa level ya bachelor degree, kwanza sifa za kujiunga na program za bachelor degree, lazima mwanafunzi awe amemaliza kidato cha sita na awe na two principal passes ambazo kwa pamoja zinatengeneza pointi 4, angalau D2 kwenye combination zake, kwenye combination yake. Kwa hiyo akiwa na angalau minimum point ya 4 kwenye combination, basi anaweza akajiunga bachelor degree programs za Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Pia hapa tunaweza pia tukampokea mwanafunzi ambaye amemaliza diploma kwenye chuo chochote kinachotambulika na serikali Tanzania, lakini awe na ufaulu wa GPA isiyopungua 3. Awe na GPA ya 3 kwenda juu. Pia anaweza akaomba moja kwa moja kwenye program za bachelor degree za Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Kwa level ya master degree tunamhitaji mwanafunzi ambaye amemaliza bachelor degree na ana angalau GPA ya 2.7. Na kwa level ya PhD basi tunahitaji mwanafunzi huyo au applicant huyo awe na master's degree ya chuo chochote ambacho kinatambulika na na TCU.
Okay.
Ndio.
Na kwa wakati unazungumzia kuhusiana na diploma, nimesikia ukisema kwamba mwanafunzi aliyomaliza form 6 awe na principal pass moja.
Ndio.
Kwenye upande wa diploma, huyu kijana wa form 4 ana nafasi ya kuweza kuingia hapa?
Aha, okay. Sasa kwa mwanafunzi wa kidato cha 4 aliyemaliza kidato cha 4 hataweza kujiunga moja kwa moja na diploma level. Atakachotakiwa kwanza ata apply certificate kwa mwaka mmoja, kwa sababu atakuwa na akishakuwa na ule ufaulu wa angalau D4 kwenye masomo yake, basi ata apply program ya certificate, atasoma kwa mwaka mmoja. Akishamaliza ana graduate kabisa, anapata cheti. Then ule mwaka unaofuata akishamaliza tu certificate pale ana apply sasa diploma, kwa sababu ana sifa, atakuwa na certificate tayari. Kwa hiyo anaomba program ya diploma, anasoma kwa miaka 2. Kwa hiyo anamaliza akiwa na diploma.
Aha. Huyu alioanzia kusoma certificate katika chuo kikuu cha ushirika Moshi, akaja kusomea bachelor degree?
Kabisa. Anaenda kwa utaratibu huo huo. Akishamaliza certificate ana apply diploma. Akisoma diploma miaka 2 akafaulu kwa GPA ya 3 kwenda juu, ana apply degree. Alafu anakuja anasoma degree miaka 3, kama ni bachelor degree ya miaka 3, kwa sababu pia tuna bachelor za miaka 4. Kwa hiyo akiapply, kama ana sifa, anasoma degree anamaliza. Ndio.
Kwa mwanafunzi ambaye ametoka chuo kingine chochote, amesomea cheti au diploma, ni lazima kiwe kinahusiana na masuala ya ushirika au kozi yoyote ambayo amesoma anaweza kajiunga na chuo cha ushirika?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sio lazima awe amesoma masuala yanayohusiana na ushirika. Kama ambavyo mzungumzaji wa kwanza alitangulia kusema kwamba Chuo Kikuu cha Ushirika kimejipambanua na tumeanzisha programs nyingine kwenye field tofauti tofauti. Kwa mfano tuseme labda kuna mwanafunzi ambaye amesoma certificate ya law au diploma ya law, ana uwezo wa kujiunga moja kwa moja na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kusoma Bachelor of Laws. Yeah, sio lazima awe amesoma Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Yeah, okay.
Ndio.
Umri unamata?
Hapana. Kwenye umri hatuna limitation. Ni mtu yoyote, hata mtu mzima yani mtu yoyote, hata kama umemaliza degree au masters na unataka kuja kusoma tena degree nyingine, unakaribishwa. Ndio.
Okay.
Ndio.
Kabla tujaja kuanza kuzungumza kuhusiana na programs ambazo mnakuwa mnazitoa, sijajua nani ananijibu hili swali. Tunafahamu sasa hivi Watanzania wote akili ya kila mmoja inaelekea kwenye dira, na tunapozungumzia dira haihusu serikali peke yake, haihusu chama fulani, dira ni ya kila Mtanzania. Sasa hivi tuna dira 2050 ambayo tunaiface sasa hivi kuelekea huko. Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kuelekea katika dira 2050 ina mchango gani?
Asante ndugu mtangazaji. Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kina mchango mkubwa kwenye hii dira ya 2050. Hasa kwenye eneo la masuala ya ushirika. Lakini pia katika programs zetu. Kwa wale wanafunzi ambao labda wamesoma miaka ya nyuma kidogo, wataona tofauti kubwa iliyoko kwenye program za sasa hivi. 2015 dira ina mambo mengi, inazungumzia vitu vingi, lakini katika elimu imejipambanua hasa kwenye masuala ya teknolojia na namna dunia inavyokwenda na nini kinahitajika huko duniani. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kwenye programs zake zote za mwaka huu ukiziangalia zina mabadiliko makubwa ndani yake. Kwa maana tuna lengo na tunalenga kwenda kuifikia 2015, 2050 kwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaopita katika Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi wanaweza kukidhi matakwa ama mahitaji yanayohitajika katika kufikia malengo ya dira ya mwaka 2050. Lakini pia Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi tuna wataalamu wa sheria ambao kwa kiasi kikubwa wanaendelea kuhusika katika kutoa maoni na kurekebisha sheria zetu za ushirika nchini. Kwa hiyo kama Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi tuna mchango mkubwa sana katika eneo la ushirika, lakini pia katika eneo la tafiti. Kuna tafiti nyingi ambazo bado zinaendelea kufanyika pale chuoni, ambazo lengo kubwa pia ni kuhakikisha kwamba zinaenda kutatua changamoto ambazo zimekuwa zikikumba kama taifa Lakini pia kutoa majibu kutoka kwenye hizo tafiti kwamba ni nini kinatakiwa kufanyika kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia hiyo dira ya mwaka 2050.
Tunasikilizwa sasa hivi kutoka katika mikoa mbalimbali. Mathalan mtu yuko huko Katoro, yupo Singida ndani ndani huko, yupo Dodoma huko Kitinku na kwingineko, yuko Handeni kwetu huko ndani ndani kabisa Visezi na vitu kama hivyo. Anataka kuja kujiunga na chuo cha ushirika Moshi. Hiki ni chuo cha kutwa bweni au kutwa na bweni?
Asante sana ndugu mtangazaji. Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi hiki ni chuo ambacho tunasema kwamba ni chuo ambacho tuna hostel pale. Lakini haimlazimishi mwanafunzi kuishi ndani ya zile hostel zetu. Kujibu swali lako la whether ni bweni ama kutwa ni nini, lakini ni chuo ambacho kina utaratibu uliowekwa kwa ajili ya kuhudumia wanafunzi. Na wanafunzi wanaokuja pale ni wanafunzi ambao watafuata miongozo ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ambayo imepitishwa na TCU. Lakini pia wanafunzi hawa wakumbuke kwamba chuoni kwetu hatuna sare. Watakuja na mavazi yao, lakini yawe mavazi ya heshima. Kwa hiyo masomo yetu mengi huwa yanaanza saa 1:30 asubuhi, pengine yanafika mpaka saa 2 jioni. Kwa hiyo kwa wale wanafunzi ambao wanatamani kuja kusoma kwenye Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, kuna hostel ambazo wataweza kulipia na kuweza kukaa mle ndani ya hostel. Lakini pia nje ya chuo kuna hostel nyingi ambazo zinaweza pia kuwa accommodate. Kwa hiyo tunao wanafunzi ambao wanakaa maeneo ya nje kidogo ya chuo, kwa hiyo wanakuja asubuhi, wanaondoka jioni. Lakini pia ndani ya chuo kuna miundombinu ambayo inamwezesha kila mwanafunzi aliyeko ndani ya chuo aweze kupata huduma. Pale chuoni tuna sehemu ambayo tuna sehemu ya huduma za afya, kituo cha afya kikubwa kabisa ambacho kinahudumia wanafunzi. Lakini pia tuna eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya kutoa huduma kama za stationery, lakini maduka ambayo yanauza vitu vidogo vidogo vya wanafunzi na vitu vingine. Lakini pia tuna eneo ambalo kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo mwanafunzi atakuwa anajinunulia chakula, anajua sasa hivi ni muda wa chai, ataenda atapata chai, ikifika muda wa chakula ataenda kupata chakula. Lakini pia tuna majengo mazuri ya kuvutia. Yaani kati ya vitu ambavyo watu wanatakiwa wafahamu na waelewe Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, tumejipambanua vizuri. Majengo yapo ya kutosha, lakini pia walimu wapo wa kutosha na watumishi wengine wote wapo wa kutosha. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuambia kwamba watu wote wanaotaka kujiunga na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kwamba huduma zetu ziko vizuri. Ziko vizuri.
Okay.
Yes.
Tena tukazungumza kuhusiana na programs sasa ambazo zinapatikana katika Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Ni programs gani na intake zake zinaanza lini na ikoje?
Asante. Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kimejikita kwenye programs katika level mbalimbali, kuanzia level ya cheti mpaka PhD by research. Na nitaongelea kwanza level za bachelor degree ambazo tunazitoa kwa umahiri mkubwa sana na katika maeneo mengi kama ambavyo tumekwisha tangulia kusema, kwa sababu kuna watu ambao wanaamini kwamba kwa sababu jina letu linasomeka kama Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, basi wanadhani pia programu zetu zimejikita zaidi na ushirika tu. Lakini kama tulivyotangulia kusema, tumejikita kwenye maeneo mengine mbalimbali ambayo yanahitajika duniani kote. Nitaanza kuzitaja hizi program. Tunayo Bachelor of Cooperative Management ambapo tunamtengeneza mwana ushirika, afisa ushirika mahiri sana. Tunayo Bachelor of Cooperative Management with Accounting ambapo tunamtengeneza mhasibu ambaye ana vionjo vya ushirika na uhasibu kiujumla. Tunayo pia Bachelor of Accounting and Finance ambapo tunamtengeneza mhasibu mahiri sana. Tunayo Bachelor of Accounting and Taxation ambapo pia tunamtengeneza mtu wa kodi, afisa kodi mahiri sana. Tunayo pia Bachelor of Banking and Microfinance, ambapo tunamtengeneza bank officer na mwingine ambaye anaweza akafanya kwenye microfinance yoyote ile kwa umahiri mkubwa. Lakini pia tunayo Bachelor of Economics, hapa tunamtengeneza mchumi mahiri sana. Lakini tunayo pia Bachelor of Statistics and Analytics, hapa tunamtengeneza mtakwimu mahiri sana. Lakini pia tunayo Bachelor of Procurement and Supplies Management, ambapo tunamtengeneza afisa manunuzi na afisa ugavi mahiri sana. Tunayo pia Bachelor of Human Resource, ambapo tunamtengeneza afisa utumishi mahiri sana. Lakini tunayo pia Bachelor of Marketing Management, ambapo tunamtengeneza afisa masoko mahiri sana. Lakini pia tunayo Bachelor of Entrepreneurship and Enterprise Management, ambapo tunamtengeneza mtu mahiri kwenye ujasiriamali na ambaye anaweza akaanzisha taasisi ya kijasiriamali au taasisi binafsi. Lakini pia tunayo Bachelor of Science in Computer Science, ambapo tunajikita zaidi na masuala ya teknolojia. Tunayo pia Bachelor of Science in Data Science, ambapo pia tunatengeneza mtu mahiri katika teknolojia pia. Sambamba na hiyo tunayo Bachelor of Information and Communication Technology, hapa pia tunamtengeneza mteknolojia mahiri sana. Lakini pia tunayo Business Administration with Information System, pia tunamtengeneza afisa mahiri sana katika hilo eneo. Lakini tunayo Bachelor of Laws, ambapo tunamtengeneza mwanasheria mahiri sana. Lakini tunayo Bachelor of Community Economic Development, hapa tunamtengeneza afisa maendeleo ya jamii. Tunayo pia Bachelor of Social Work na Bachelor of Library and Information Science, ambapo tunamtengeneza mkutubi. Labda ambacho ningependa kusema kimajina inaweza ikasomeka kama ni vitu vya kawaida na bachelor ambazo zinatolewa na vyuo vikuu vingine, lakini tuna utofauti wetu. Tunapokuja kwenye content zetu, tumejaribu sana kuangalia uhitaji wa soko. Kwa mfano nikiangalia Bachelor of Human Resource Management, hapa inaweza ikasomeka kama kawaida, lakini nachopenda kuambia Tanzania kwamba kule ndani ya program zetu tumezitengeneza kwa umahiri mkubwa, ambapo kwa mfano huyu afisa rasilimali watu anaweza akasoma mifumo yote ambayo inahitajika katika taasisi yote na akaajirika katika taasisi yote. Kwa hiyo program zetu zimetengeneza kwa umahiri mkubwa na tunao wataalamu mahiri sana. Nipende kumkaribisha mwenzangu aweze kuongelea level zingine za certificate, diploma.
Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Basi baada ya kusikiliza hizo program za bachelor degree zinazotolewa na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, pia tuna program za diploma. Tunatoa diploma in microfinance management. Pia tunatoa diploma in business and enterprise management. Pia tunatoa diploma in business information and communication technology, masuala yote ya tehama. Pia tunatoa diploma in human resource management, usimamizi wa rasilimali watu kwa level ya diploma. Pia tunatoa diploma in cooperative management and accounting, masuala ya usimamizi wa ushirika na uhasibu kwa level ya diploma pia tunatoa. Na ya mwisho ni diploma in library and information science. Pia tunamtengeneza mkutubi kwa level ya diploma. Kwa level ya certificate tunazo program takriban 9, na program ya kwanza ni certificate in accounting and finance. Tunatoa certificate kwenye eneo la uhasibu na fedha. Pia tuna certificate in microfinance management, usimamizi wa asasi ndogo za fedha. Pia certificate ya tatu ni certificate in information technology au tunaita IT. Na ya nne ni certificate in human resource management, usimamizi wa rasilimali watu kwa level ya certificate. Pia tuna certificate in law kwenye eneo la sheria Tunatoa certificate ya sheria. Pia tuna certificate in cooperative management and accounting, usimamizi wa ushirika na uhasibu. Pia tunatoa certificate in library and information science kwenye masuala ya maktaba. Pia tunatoa certificate in coffee quality and trade, na ya mwisho kabisa ni certificate in enterprise development.
I see.
Ndio.
Mjaacha kitu. Yaani wakati mtu anaposikia Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi anaweza kawaza kwa udogo sana. Yani binafsi wakati mnataja hizo kozi nikawa na, by the way, nimesoma Kilimanjaro lakini sijabahatika kufika Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Natamani kuona ina ukubwa kiasi gani, kwa sababu kozi ambazo umezitaja yani ni kitu ambacho tunasema ni yani ni kitu, yani ni kitu likubwa sana, yani ambalo limeshiba.
Ndio.
Yani binafsi natamani kuona mandhari ya chuo chenyewe. Wakati tunataja Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi akasema chuo tu, chuo tu.
Tunakukaribisha sana.
Kumbe nilichuo.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, kwa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kwa kweli ni chuo kikubwa. Ni chuo kikubwa ambacho tunatamani Watanzania wengi waje wajiunge, waje wasome, waone utofauti uliopo katika Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi na vyuo vingine. Kuna programu moja hapo ambayo tumeisahau ya bachelor. Hii ni programu ambayo inavutia sana. Wanafunzi walioko huko nje, wazazi walioko nje watambue kwamba Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kinaendeleza mahusiano mazuri na vyuo vingine pia. Kwa hiyo tuna hii bachelor inayoitwa Bachelor of Cooperative Management with Agriculture.
Okay.
Hii ni bachelor ambayo mwanafunzi wetu atasoma mwaka mmoja Chuo Kikuu cha Sokoine cha Agriculture SUA, kile Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA pale, lakini pia miaka miwili atakuja kuisoma Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Kwa hiyo hapa tunamtengeneza mtaalamu ambaye atakuwa anaufahamu ushirika, lakini pia atakuwa anafahamu kilimo. Kwa hiyo atakuwa na uwezo wa kwenda kuhudumia wanaushirika waliopo kwenye kilimo kwa weledi mkubwa. Ndio. Kwa hiyo tunaendelea kujipambanua katika maeneo hayo tukiamini kwamba Watanzania wengi wanaotusikiliza watakuja na wataruhusu watoto wao waje kujifunza kwenye Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
I say, hongereni sana.
Asante
Mjomba, unafahamu kabisa chuo kikuu kilipo lakini hutaki kunipeleka. Maana yake nini? Au umeona kwamba nishazeeka siwezi kusoma tena?
Maana yake ni kwamba sitaki upate hayo maarifa.
Hiyo ndio shida ya karibia niseme Watanzania wengi. Hiyo ndio shida ya baadhi ya watu. Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Wengi.
Inabidi unipeleke bwana ise.
Sasa mwaliko maalum ukitoka hapa.
Aha.
Kwa kuwa madam yuko hapa. Mimi nita drive nitakupeleka.
Wacha tusubiri mwaliko. Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, kabla ya kuja kuangalia kwamba intake inaanza lini na lini, inapokea wanafunzi ni wa Tanzania peke yake au mnapokea mataifa pia?
Tunapokea na mataifa pia, na tumekuwa na mataifa mengi katika chuo chetu.
Na mtu akimaliza pale cheti chake kinatambulika kila mahali.
Kabisa.
Okay?
Ndio.
So unajua mimi bwana nilipita pale, aanze kujieleza sana.
Hapana.
Na okay.
Ndio.
Sawa. Hizi programs zinaanza lini? Bachelor degree, Diploma na certificate?
Okay. Asante ndugu mtangazaji. Tunatarajia kufungua chuo tarehe 26 mwezi wa 10.
Okay.
Yeah, kwa hiyo programu hizi kwa level ya certificate, diploma na degree na masters zitaanza tarehe 26 mwezi wa 10. Labda kuna jambo ambalo tunapaswa tuwakumbushe au tueleze Watanzania kwamba kwa sasa dirisha la kwanza la maombi liko open. Bado limefunguliwa.
Okay.
Tunatarajia kwamba litafungwa tarehe 10 mwezi huu wa 8. Kwa hiyo tumebakiwa na takriban siku 4 dirisha la kwanza liweze kufungwa.
Okay.
Kwa ajili ya mchakato wa kufanya selection za wale ambao wameomba na kutangaza majibu, alafu pia tutafungua dirisha la pili. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wachangamkie fursa ya kuapply, na kwa sasa hivi tuko viwanja vya Nane Nane hapa Arusha. Pia tuko viwanja vya Nane Nane Dodoma, pia tuko viwanja vya Nane Nane Mwanza, Mbeya na Tabora. Kwa hiyo Wadau wachangamkie hizi siku 4 waweze kufika kwenye mabanda yetu. Application zetu sisi ni bure kabisa, hatuna application fee kwa level ya certificate, diploma na degree, hatuna application fee. Kwa hiyo ni mtu mwanafunzi tu au applicant anafika tu pale na taarifa zake, then anakutana na maafisa wanamsaidia kufanya udahili. Then baada ya hapo tutatangaza na tutafanya selection, then tutatangaza majibu tarehe 8 mwezi wa 9.
Ah, okay.
Ndio.
Na jinsi ya ku apply ni lazima mtu afike au kuna ku apply online?
Okay. Application zetu kwanza zinafanyika online kupitia website ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ambayo ni www.mocu.ac.tz.
Dot Okay.
www.mocu, .ac.tz. Uki Google tu hiyo website itakupeleka moja kwa moja kwenye web page pale. Utaona kuna maneno yameandikwa start your application na yamewekewa bar kama ya orange. Ukiingia pale, hiyo ni linki inakupeleka moja kwa moja kwenye mfumo wa udahili. Application ni fupi, inaweza ikafanyika tu ndani ya dakika 3 mpaka 5 umemaliza application yako. Kwa hiyo tuna na sio na kama itatokea kwamba kuna applicant anataka kuapply Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi na hawezi kuinteract na mfumo, basi tutatoa namba zetu za simu, anatupigia tu moja kwa moja, tunamwambia tutumie taarifa zipi, na kiufupi taarifa ni kama zifuatazo. Anatakiwa tu kuwa na kututumia majina yake, atutumie ile tunasema namba ya mtihani ya form 4 au tunaita index number, form 4 index number. Alafu pia kama ni wa bachelor degree atuongezee na index number ya form 6. Alafu tarehe yake ya kuzaliwa, tarehe, mwezi na mwaka. Alafu atupatie na namba ya simu ya kwake. Kama hana simu basi atupatie namba ya mzazi wake. Kinachobakia hapo ni machaguo yake kwamba mimi nataka kusoma certificate gani au diploma ipi au bachelor degree ipi. Basi tunamsaidia kufanya application bure moja kwa moja na tunamjibu kwamba tumeikamilisha. Tunamtumia zile credentials za account yake kwa maana ya username na password, ili hata baadaye akiweza kuinteract na mfumo akataka kulog in au wakati wa kuangalia majibu, kwa sababu majibu pia atayapata kupitia mfumo na website yetu pia tutatangaza majibu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa staili hiyo. Kwa hiyo kwa ambaye anatusikiliza popote kwenye kona yote ya Tanzania, asisite kwamba mimi basi nitashindwa au natakiwa labda niende stationery au vipi. Atupigie simu, tutamsaidia bure huko huko alipo na wala hatochajua chochote, na atapewa majibu huko huko aliko. Atakachokifanya tu ni kujiandaa na kuja kujiunga na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Ndio.
Na kuna wanafunzi ambao wanasoma kwa mkopo wa serikali pia katika chuo hiki?
Kabisa kabisa. Kwa wanafunzi wote wanaomaliza level ya diploma kujiunga na degree na wale wanaomaliza form 6 wakachaguliwa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, pia wanaomba mikopo kupitia Bodi ya Mikopo ya Tanzania. Na huwa wanapata. Tunao wanafunzi wengi tu wanafadhiliwa na Bodi ya Mikopo. Yeah.
Imekaa vizuri sana.
Pia kingine, kwa wale kwa namna moja nyingine wale ambao watakuta labda hawajaweza hawana sifa za kufadhiliwa na Bodi ya Mikopo, ada zetu sisi Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ni nafuu sana.
Okay.
Kwanza kama tulivyotangulia kusema ni chuo kikuu cha serikali, lakini kwa ada za Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kulinganisha na vyuo vingine vya serikali Tanzania, ndio chuo pekee chenye ada nafuu. Kwa mfano, kwa level ya bachelor degree ada ni 1,100,000.
I see.
Na mwanafunzi anaweza kulipa hii ada kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza 550,000, then awamu ya pili semester ya pili inakuja kumalizia 550,000. Kwa level ya diploma ada ni 750,000 tu. Na kwa level ya certificate ada ni shilingi 700,000. Kwa mwaka.
Kwa mwaka, yes.
Ndio. Na uliongelea ukasema kwa mwanafunzi ambaye anatoka labda mbali Katoro na wapi. Hostel zetu sisi pia ni nafuu. Unaweza ukaamini ndugu mtangazaji, hostel zetu sisi gharama yake ni 240,000 kwa mwaka mzima. Kwa mwaka mzima mwanafunzi anatumia facilities za chuo, anatumia umeme, anatumia maji, analala, anapewa kitanda na godoro, na anatumia pia madarasa kwa ajili ya kufanya maandalizi yake ya prep time. Kwa hiyo ni chuo pekee ambacho kina ada nafuu sana.
Ndio, ngoja kidogo hapo kama ameenda haraka kidogo. Moja ya sababu za watu wengi kukwama kwenda kwenye masomo hasa vyuo hivi vikubwa au vyuo vikuu niseme kwa maana ya elimu hizi za juu ni kwa sababu ya gharama.
Ndio.
Na gharama mojawapo sio ada peke yake. Maana yake kama unatoka mkoani, na sijui kwa nini unataja Katoro mjomba, hebu achana Katoro.
Kumsababisha tusipate misaada ile au misaada mwisho. Sawa sawa. Nirudi hapa kwenye pointi ya msingi kwamba watu wengi gharama ya makazi kwenye eneo ambako anaenda kama akikosa hostel, kwa sababu vyuo vingi havikuwa vimejiandaa kwa ukubwa huu wa kujenga hostel. Sasa huyu hapa anatuambia hostel zipo, lakini hiyo bei pia aliyotaja kidogo kama imenitisha, ndio maana nikasema hebu, maana aliyotaja hivi hiyo bei ya hostel
ukatamani uende uhamie tu ukae na usome.
Afanye tu kama ile nyumba ya kupanga, mimi niende nikapange ile nakuja kazini huko. Sio, unanielewa? Kwa sababu yani bei ya kwa maana ya ada ya chuo ni rafiki sana. Kama unaweza kulipa 500,000 kwa miezi 6, una miezi 6 mingine ya kutafuta, hata kama ni mzazi ya kutafuta kale ka 500,000 kingine ukaja ukamalizia. Lakini kama anaweza kulipa 200,000 kwa hostel kwa mwaka mzima, mjomba, hizi zigeuke ziwe nyumba za kupangisha. Hapo nafikiri umeenda haraka kidogo. Naamini wasikilizaji wetu wanaotoka maeneo tofauti tofauti wangetamani kulisikia kwa utaratibu kwa ajili ya kuweza kuconsider kuweza kufika pale kwa ajili ya kuweza kuomba nafasi ya kusoma kwa kweli.
Sawa basi, naomba nirudie kidogo hapo ndugu mtangazaji, nashukuru kwa kunipa fursa ya kurudia. Kwanza kwa wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza, kwa maana ya kwamba atakayekuwa ameomba certificate mwaka wa kwanza, ambaye ameomba certificate na yule diploma mgeni ambaye anakuja kusoma diploma mwaka wa kwanza na bachelor degree mwaka wa kwanza. Kwanza wote hao tunawapa first priority ya kupata hostel ndani ya chuo, kwa sababu tunaamini ni wageni, bado hawajainteract na mazingira, hawajui wafanye nini ili waweze kupata huduma za malazi. Kwa hiyo tunawapa first priority kupata hostel ndani ya chuo. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, gharama zetu za hostel ni 240,000 tu kwa mwaka. Kwa hiyo pindi mtu atakapokuwa amepata majibu kwamba amechaguliwa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, tunamuomba ajitahidi kutafuta ada ile ya semester ya kwanza, then nauli ya kuweza kufika ili aweze kuwahi tarehe 26 kwenye ile wiki ya kwanza ya usajili, basi aweze kuanza procedure za usajili na aweze kupata nafasi yake ya chumba, na baada ya kupata chumba basi atakilipia hiyo gharama ambayo tumesema, ili asiweze kukwama kuanza masomo ifikapo tarehe 26 mwezi wa 10. Ndio.
Mimi na mke wangu hatuwezi kuhamia pale tukaja kusoma?
Unaweza kabisa. Cha msingi tu uwe umefuata taratibu za application, wote mmeapply, mmepata nafasi ya kujiunga Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, ukalipa ada, ukafanya usajili, ukawa mwanafunzi, unaanza kusoma.
Kwa hiyo haizuii mtu tutengane kwanza mpaka nimalize chuo.
Hapana. Hapana.
Ndugu mtangazaji, kuna jambo ambalo labda ni tamani nilisemee kwa sababu labda tunakimbizana na muda na nini.
Ndio.
Lakini Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, hiyo hiyo sehemu ambayo nakwambia kwamba ni cha tofauti. Tanzania nzima tuna ofisi 13 ambazo ni za Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, na tuna watu kwenye hizo ofisi ambao wanafanya shughuli hizi za Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, hasa za ushirika endelevu na kutoa elimu na vitu kama hivyo. Kwenye hayo maeneo, Pwani tuna ofisi, Dar na Pwani tuna ofisi, tuna ofisi iko Dodoma ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, tuna ofisi iko Mtwara, tuna ofisi iko Ruvuma, tuna ofisi iko Mbeya, tuna ofisi iko Kigoma, tuna ofisi iko Singida, na ofisi nyingine ni ya Kilimanjaro ambayo inafanya kazi Kilimanjaro pamoja na Arusha, lakini pia tuna ofisi Tanga. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akaingia kwenye website yetu ambayo tayari imeshatajwa hapo kabla, akajionea hizo taarifa kwa sababu ziko wazi, na katika website yetu ataona muhusika ambaye yuko katika hizo ofisi ili waendelee kusaidia katika kufanya application ambazo zinaendelea kwa sasa hivi. Kwa hiyo wanaweza wakatumia mawasiliano yaliyoko pale pale wakawapata hao watu na wakaweza kusaidia kuapply. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu pia ambacho nilitamani nikisemee ni kuhusiana na taasisi endelevu ya ushirika ambayo ni taasisi inayohusika na masuala ya ushirika. Kama hapo mwanzoni nilivyosema, ina idara mbili. Idara mojawapo ni idara ambayo imetuleta sisi huku Nane Nane, Extension and Outreach. Kwa maana hiyo ni kwamba vyama vya ushirika kama vinakutana na changamoto ya aina yoyote, ama wanahitaji mafunzo, ama wanahitaji kuandikiwa miradi, ama wanahitaji kufundishwa namna ya kuandika business plan na vitu kama hivyo, kuandaa zile sera zao za vyama, wanakaribishwa sana Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kupitia hizo ofisi zake. Lakini pia kwa mtu mmoja mmoja tumekuwa tunapata maombi ya watu, mtu mmoja mmoja anasema mimi nahitaji kuja chuoni kwenu kwa ajili ya kupata elimu labda kuhusiana na uongozi. Hizo pia tunafanya. Tuna short courses mbalimbali ambazo zimekuwa designed kulingana na muhusika anataka kupata nini kutoka pale chuoni. Kwa hiyo hao pia wanakaribishwa. Kwa hiyo kama mtu ana mahitaji yake binafsi kwamba mimi bwana nahisi kwamba kwenye hili eneo nahitaji kupata zaidi, basi tunamtengenezea programu yake maalum ambao atapata wataalamu walioko pale ndani, watamweza kumaccommodate vizuri na mwisho wa siku ataondoka na kitu cha tofauti kabisa. Kwa hiyo kadiri tunavyozidi kuongea na Watanzania wenzetu watambue kwamba Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kipo kwa ajili yao. Kipo kwa ajili yao na ni chuo cha umma. Pale wanapoona kwamba wanahitaji usaidizi hasa huu upande wa masuala ya ushirika, wanakaribishwa sana. Wanakaribishwa sana kwa sababu sisi tunafanya kazi pia na Tume ya Maendeleo ya Maendeleo ya Taifa TCDC iliyoko hapa Tanzania, lakini pia tunafanya kazi na watu wa COASCO, mkaguzi mkuu wa mahesabu ya vyama vya ushirika, tunafanya nao kazi pia. Kwa hiyo popote pale watakapohitaji usaidizi wa kitaalamu, kwa sababu sisi ni wataalamu pale chuoni. Kwa hiyo tuna wataalamu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wanakaribishwa sana. Wanakaribishwa sana.
Chuo ni kikongwe, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ni chuo ambacho ni kikongwe. Kuna icon ambao mnajivunia kwa watu kwamba sisi bwana yule amepita pale. Yule Semio Sonyo. Semio Sonyo kapita Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Yes. Tunao wengi sana ndugu mtangazaji. Na kabla ya hapo nyuma, kama nilivyosema, chuo chetu kimekuwa labda kikibadilika kwa majina. Nyuma kidogo tulikuwa tuna kitu kinaitwa MUCCoBS. Baada ya sasa hiyo MUCCoBS ndio ikaja ya leo Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ama MOCU. Hapo MUCCoBS na hapa MOCU tuna watu wengi sana. Mtu mmoja ambaye ningependa kumsemea wazi na Watanzania wafahamu kwamba amepita Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ni Mheshimiwa Paul Makonda. Mbunge wa Arusha. Amepita Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Okay.
Lakini miaka ya nyuma kabisa tuna rais mkongwe East Africa, Rais Museveni. Alishapita pale kipindi hicho zamani kabisa, yani alishapita pale Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Lakini pia yani tunao wengi kwa kweli. Hatuwezi tukawataja wote kabisa kwa majina na nini. Lakini angalau Watanzania watambue kwamba tunao watu wengi waliopita Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi na wanafanya vizuri. Ukipita kwa mfano kwenye mabenki mbalimbali labda au mabenki ambayo yanapatikana hapa Tanzania, utawakuta wanafunzi wetu. Ukipita kwenye taasisi mbalimbali utawakuta wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Ukienda kwenye vyama vya ushirika utawakuta wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Kwa hiyo kwa kweli tunajivunia.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa mtu anayeanza ndio kwanza anawaza kusoma bachelor degree anatumia miaka mingapi?
Miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Ndio.
Diploma?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Certificate?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Imekaa vizuri kabisa hii. Kabisa.
Lakini pia tuna masters ambayo pia ni ya miaka miwili.
Miaka miwili.
Tuna PhD by research miaka mitatu minimum. Kwa hiyo nadhani
pia tuna program nyingine zinaitwa postgraduate diploma.
Yes.
Ziwa ni za mwaka mmoja.
Za mwaka mmoja.
Ndio. Postgraduate diploma ni stage ya elimu baada ya bachelor degree. Ndio. Kwa hiyo ni unaweza ukasoma kwa nia either ya kubadilisha profession au kwa nia ya kutafuta sifa kujiunga na master degree. Ndio.
Okay.
Lakini pia ndugu mtangazaji, tuna programs nyingine tena, amenikumbusha vizuri kaka hapo, ambazo zinamuaccommodate hata mwanafunzi ambaye ana elimu ya darasa la 7 zilizoko kwenye hii taasisi ama institute ya Continuing Education ya Cooperative, ambayo ni taasisi ya elimu endelevu ya ushirika. Tuna programs ambazo tunaziita, tuna PUVU, PUVAM na PU. Zote zina virefu vyake, lakini lengo kubwa tunamwandaa mtaalamu ambaye ataweza kuwa kiongozi bora kwenye chama cha ushirika.
Na zinatolewa ndani ya miezi 3, na ada yake ni nafuu sana. Kwa hiyo wale viongozi wa vyama vya ushirika wajue kwamba kuna programu yao ambayo ipo inawasubiria. Lakini pia tuna programu ambayo ni kwa ajili ya viongozi wa bodi. Viongozi wa bodi wale wa vyama vya ushirika wana programu yao. Lakini pia tuna programu nyingine kwa ajili ya wale watendaji wa vyama vya ushirika. Maanake kwenye chama cha ushirika tuna viongozi wao, wale viongozi wa bodi, lakini pia tuna watendaji. Na wao pia wana programu yao ambao wanaweza pia wakaifanya na wakawasiliana na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, tukahakikisha kwamba tunakidhi mahitaji yao. Na programu hizi zimeonyesha matokeo makubwa. Kwa mfano, programu ambayo imeenda kutengeneza watendaji wanaofanya kazi kwenye vyama vya ushirika pamoja na viongozi wao ilianzia, imefanyika kwa wingi sana mkoani Tabora. Imeonyesha matokeo chanya kwa sababu tulikuwa tuna changamoto kwenye vyama vya ushirika. Vyama vingi wakikaguliwa hesabu zao na COASCO, zile hesabu zinaonyesha kwamba haziko vizuri. Pengine wanapata hati ambazo sio safi, pengine wanapata hati ambazo ni chafu. Sasa baada ya hii program kuwa imefanyika hasa kwa mkoa wa Tabora, tumeona matokeo mazuri hasa kwa hesabu zilizopita za mwaka uliopita. Takwimu zinatuonyesha kwamba zile hati ambazo zilikuwa zinatia mashaka, hati ambazo zilikuwa ni chafu, zote sasa zinakwenda vizuri. Kwamba angalau zimeweza kusomeka na zimeweza kuonyesha kwamba ni hati ambazo zinaridhisha. Na wengine pengine wamepata mpaka hati ambazo ni safi. Kwa hiyo ni wito wetu pia kwenye vyama vya ushirika kwamba hizi program zipo kwa ajili ya kuwahudumia. Yaani kila mwaka usikaguliwe kwenye chama chako alafu ukakuta kwamba una hati ama umepata hati chafu ama umekaguliwa ukaonekana hati yako inatia mashaka ama pengine umekaguliwa lakini hawajaona wanachokagua. Sasa hizi program zimeandaliwa mahususi kwa ajili ya kuziwezesha vyama vya ushirika Tanzania kuweza kufanya vizuri hesabu zao, kuziweka sawa sawa, na pale wanapokwenda kukaguliwa waweze kupata hati ambazo ni safi ama hati ambazo zinaridhisha. Kwa hiyo huu ni wito kwa vyama vya ushirika, lakini pia kwa maafisa ushirika ambao tumekuwa tunafanya nao kazi nzuri kwenye vyama vingi vya ushirika, lakini pia kwa wadau wote wa ushirika nchini wakiwemo COASCO na TCDC kwamba hizi program zipo na tunatamani sana tuzifanye ili tuhakikishe sasa tunaendelea kuvifanya vyama vinazidi kuwa hai. Ndio.
Aurelia, umezungumza vizuri sana kuhusiana na hicho ambacho umekizungumza kwa ajili ya course mbalimbali. Ukijaribu kuangalia chuo chenu katika vitu vyote ambavyo mnakuwa mnavitoa kuanzia bachelor mpaka certificate na wengine. Hizi ni kozi ambazo watu wanafanyia na watu wako makazini. Mathalan, kwa mfano kama sasa hivi mimi kwenye kampuni yangu ya Radio 5 naweza nikaamua kwamba sasa niwapitishe katika refresher course kidogo wafanyakazi wangu kwa ajili ya kuweza ku-upgrade, kwa sababu kila mmoja anataka kuona mafanikio kwenye kampuni yake.
Ndio.
Kuna room ya makampuni mbalimbali kwa consult nyie kwa ajili ya kwenda kuwapitisha?
Kabisa. Ipo room hiyo. Yaani tuko open kabisa, hasa ni kupitia hii taasisi ya elimu endelevu ya ushirika. Kwa sababu ni taasisi kubwa ambayo ina maeneo makubwa mawili, kwa hiyo tunatoa pia elimu kwa distance. Lakini watu wote kwenye makampuni, taasisi mbalimbali wanaotaka kuja kubrush, wakati mwingine tunasahau ambavyo tunatakiwa kufanya, wanakaribishwa. Kwenye maeneo ya uongozi wanakaribishwa, kwenye maeneo ya kisheria wanakaribishwa, kwenye maeneo ya ushirika wanakaribishwa, kwenye maeneo ya human resource wanakaribishwa. Yaani tunawakaribisha sana. Waje. Ni swala la wao tu kutupigia simu, kutuambia labda sisi ni taasisi fulani, tuna watu wetu, tunatamani waje wajifunze Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, mna kipi cha kuofa. Kwa hiyo tutawaonyesha content ambazo zipo kwenye hizi short courses zetu, kama ni ya wiki moja ama wiki mbili ama miezi mingapi, tutawaelezea na wao watakuwa na ule utayari wa kufanya, wanakaribishwa chuoni. Kwa sababu advantage pia tulionao Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ni kwamba tuko mjini. Tuko mjini.
Kwa hiyo pengine wengine labda wanaweza wakasema labda chuo kiko mbali, tutateseka, labda malazi, labda sehemu za kuishi. Hapana. Chuo chetu kiko mjini na popote watakapohitaji msaada, kwa sababu kiko mjini, tunawaambia jamani, karibuni. Kama ni sehemu ya maradhi, basi wao wenyewe wanaweza kuorganize wakatafutia malazi yao wenyewe, lakini pale ndani tuna eneo ambalo pia ni kwa ajili ya maradhi. Watalipia kidogo kwa ajili ya kuweza kupata sehemu ya kupumzika. Yeah.
Wanafunzi wenu wanaosoma katika kozi mbalimbali katika Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi wanapokwenda the field, tunasema feedback gani ambayo mnakuwa mnaipata? Kwa sababu kuna sehemu watu wanafunzi wanaenda lakini inakuwa ni mzigo, lakini kuna wanafunzi kutoka katika chuo fulani, hata sisi tunapokeaga field tofauti tofauti. Wanapokuja unatamani kuendelea kubaki na yule mtu kwa sababu unamwona ni productive, yani ni mzalishaji katika kile ambacho nani. Nyie mnapata feedback gani kwa wanafunzi wenu wanavyoenda nje? Marandu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nikiri tu tunapata feedback nzuri sana, na mimi nimekuwa ni miongoni mwa wahadhiri ambao wanatumwa kwenda kufanya field assessment kwa sehemu mbalimbali, na kwenye taasisi ambazo nimepita kwenye mikoa ambayo nimebahatika kwenda takriban miaka kama 4 sasa hivi, huwa napata feedback nzuri sana. Na moja ya complain ambayo nimekuwa nikiipata ni kwamba kwa nini naulizwa, kwa nini muda wenu ni mfupi sana? Umeona? Tunatamani huyu mtu tumesha mtrain, tumemrefresh, ameanza sasa kuelewa kazi zetu, alafu anatuambia kwamba muda wa field umeisha. Kwa hiyo tulitamani kuendelea kuwa naye, kwa hiyo wanaomba tuongeze muda. Na hilo tumekuwa tukilichukua, tunarudisha feedback kwenye ripoti zetu za assessment, na chuo kimeshafanya review kwa sasa hivi programs nyingi ambazo naziona hapo field sasa hivi tena sio ule muda wa mwezi mmoja. Sasa hivi tunaenda kuwa na field takribani miezi 4 kwa sababu ni semester nzima. Sasa hivi watakuwa wanaenda field semester nzima. Kwa hiyo kuna programs tu ambazo watakuwa wanasoma kwa njia online na wale wa mwaka wa tatu watakuwa wanafanya research report kwa muda ule, na wakati huo wamejiattach na taasisi kufanya field. Kwa hiyo watakuwa na muda mrefu kabisa wa kufanya field au mafunzo kwa vitendo. Ndio.
Hongereni sana.
Asante sana.
Wakati unaelekea kwenye kumaliza, Aurelia, umesema kwamba chuo kinapatikana mjini. Labda uambie Watanzania chuo kiko wapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa watu wote wanaofika pale Moshi mjini stendi, kuna usafiri wa bajaji, bodaboda, lakini pia ni bodaboda na bajaji. Au kama una gari yako binafsi, barabara inayokwenda KCMC ama barabara inayokwenda chuo cha polisi Moshi, utatukuta pale kwa sababu tuko barabarani na bango letu ni kubwa sana. Na bahati nzuri ukimuuliza mtu yoyote aliyeko pale Moshi mjini, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kiko wapi, yani wala hutateseka. Ukipanda bajaji pale kwa sasa hivi ni shilingi 1000 tu nauli. Kama utapanda bodaboda ni shilingi 2000. Yes. Kwa hiyo sio mbali kwa kweli. Ni barabara inayokwenda KCMC, hospitali kubwa ya KCMC. Ukienda tu hata kabla hujafika hiyo barabarani utatuona tu hapo kwenye kona tumekaa, tuko vizuri kabisa.
Vile vile ndugu mtangazaji, naomba nipe ruhusa ya kuongezea kitu hapo. Pia Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kina kampasi. Tuna kampasi mbili. Kampasi kuu ndio iko Moshi ambayo mtangulizi ameielezea. Lakini tuna campus nyingine iko mkoa wa Shinyanga. Eneo linaitwa Kizumbi. Na inaitwa Kizumbi Institute of Cooperative and Business Education. Kwa hiyo kuna wanafunzi ambao wata apply Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, lakini wao watatamani kusomea kampasi yetu ya Kizumbi Shinyanga. Na pia huwa tunapangiwa na wanafunzi kwa level ya certificate na TAMISEMI. Kwa hiyo kuna ambao wanapangwa kampasi kuu ya Moshi na kuna ambao wanapangwa kampasi yetu ya Shinyanga. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kina campus mbili, campus kuu iko Moshi na nyingine iko Kizumbi Shinyanga. Ndio.
Pamoja na programs nyingi ambazo mnakuwa mnazitoa, bado mnaendelea kuongeza au mmefika mwisho?
Bado tunaendelea kuongeza, lakini kwa level ya bachelor degree, masters na masters degree. Kwa sasa hivi, kwa sababu sisi ni chuo kikuu, kwa mujibu wa regulations za TCU tunapaswa ku Anzisha programs mpya kwenye level ya bachelor degree na masters. Na kuna programs nyingi tu zipo tumeshaziwasilisha TCU. Tunasubiri ziwe approved na TCU kwa ajili ya kuanza kudaili wanafunzi. Lakini kwa mwaka huu tu labda niwahabarishe, tumeruhusiwa na TCU kudaili kwenye programs mpya takriban 7. Kwa hiyo katika hizo programs ambazo tumezitaja kuna nyingine ambazo ni mpya ni 7 za mwaka huu ndo tunaanza kupokea wanafunzi wapya. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo kila mwaka tunajitahidi kuanzisha programs mpya, kila idara inaanzisha programs mpya. Ndio.
Kwenye hizo ambazo nani, kuna Mascom kidogo umetupa mbali? Au mmetuona tufai?
Hapana, sio kwamba tumeona mfai. Kama utakuwa umesikia ile Bachelor of Science in Computer Science, hiyo ni mpya. Bachelor of Business Administration with Information System, hiyo pia ni mpya. Kuna Bachelor of Social Work ni mpya. Bachelor of Library and Information Science ni mpya. Alafu kuna hiyo Bachelor of Cooperative Management with Agriculture, pia hiyo ni mpya. Na tuna bachelor nzuri sana ya takwimu inaitwa Bachelor of Statistics and Analytics. Pia hiyo ni mpya. Ndio.
Na kabla mwanafunzi, kuna wakati mimi namaliza kidato cha 6 tuliosoma zamani.
Ndio.
Unajua zamani ulikuwa unasoma tu lakini unamaliza ndio unaanza kuwaza naenda kuwa nani. Umeona, wachache sana ambao walijipata. Lakini wengi tulikuwa tunamaliza alafu ndo unaanza kuwaza sana kwenda kuwa nani. Tayari umemaliza, mwanafunzi amemaliza labda kidato cha 6 au cha 4. Kuna room ya kuja kuomba ushauri kwamba katika hizi kozi zenu zote ambazo mnazitoa nisomee kozi gani?
Hiyo room ipo kabisa ndugu mtangazaji. Na hata kwenye maonyesho ambayo tunakwenda au tupo sasa hivi kwa mfano maonyesho ya Nane Nane au pale chuoni, tumekuwa tukipokea wanafunzi wengi wanakuja, anakwambia mimi ninatamani sana kujiunga na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Lakini kabla sijafanya application naomba kujua program zenu na naomba mnishauri nisome ipi. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa hiyo room kuwashauri wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wengi kweli kwa sasa hivi unakuta hana guidance nzuri kwamba akasomee nini. Kwa hiyo tunapata muda tunashirikishana mawazo, then mpaka anapoondoka anakuwa kabisa anajua kwamba sasa mimi, na mwingine anasema labda bado sijaridhika, ngoja nitaenda kushirikisha familia yangu then nitafanya conclusion kwamba sasa nitakuja kusomea nini. Kwa hiyo hiyo room ipo na tumekuwa tukitoa, na hata kwa wakazi wa Arusha kwa sasa hivi itakuwa ni rahisi kwa sababu tupo uwanja wa Nane Nane. Basi tunawakaribisha kwenye banda letu la Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Kama ana maswali, anataka kujadiliana na sisi chochote kuhusiana na program zetu, tunamkaribisha sana.
Kwa hiyo anaweza akabeba wazazi wake, mdhamini wake wakaja pale kwa ajili ya kuweza kujadili.
kabisa, Kabisa.
Aisee, hongereni sana. Mtu anaingia Nane Nane pale, mko maeneo gani?
Asante sana. Okay. Ashuke kituo kinaitwa Asilia, geti la Asilia. Akiingia tu pale, baada ya kuingia geti kuu, mkono wa kushoto. Akinyooka tu moja kwa moja kwenda jukwaa kuu, akiuliza tu banda la Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, kwa sababu mabanda ya taasisi za elimu tuko sehemu moja. Ni rahisi sana kuelekezwa pale.
Okay.
Ndio.
Tukimalizia neno lako la mwisho, Melchior Marandu, kwa Watanzania wanakusikiliza.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ninaomba tutoe namba zetu za simu kwa ajili ya kupata ufafanuzi au usaidizi pale watakapokuwa wanahitaji.
Ndio.
Namba yangu ya simu mimi ni 0768 88 96 57.
57.
Ndio.
0768 88 96 57. Hizi ni namba za Melchior Marandu, ambaye ni mhadhiri msaidizi idara ya uchumi pamoja na takwimu. Kwa takwimu ziko vizuri hapo.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo tukiwa na shida ya masuala ya takwimu, ufafanuzi wa kitakwimu na uchumi, mjomba Sumo, tumeshapata mtu eh?
Kwenye eneo la uchumi.
Sasa hivi tutakuwa tunavuta tu simu.
Karibuni sana.
Hii imekaa vizuri sana kutoka upande wa uchumi na takwimu. Maana sometimes budget inasomwa tunakosa watu wa kuweza kuchambua. Nirudi kwa Mkula Beatrice Machum, mratibu wa program mkoa wa Arusha na Kilimanjaro. Neno lako la mwisho kwa Tanzania wanaokusikiliza.
Zaidi nawakaribisha na kusema kwamba nazitoa hizi program kwa umahiri mkubwa. Tupo tayari kuwahudumia Watanzania.
Chetu ni kizuri kama tulivyokwisha sema mwanzoni kwamba tupo mjini.
Sasa mimi nitajuaje? Kwa nini mnikaribishi? Mimi nitajuaje sasa?
Sema tatizo tu wameweka karibu na ule uwanja.
Eh? Mimi nitajuaje? Sikaribishi. Yaani eh?
Wameweka karibu na ule uwanja mjomba. Wameweka karibu na ule uwanja ndio tatizo sasa.
Eh.
Wengine memory za turudishe, unaambiwa ionyeshe isimame yenyewe.
Eh, kunirudisha kule.
Ionyeshe isimame yenyewe juani. Weka statue.
Lakini karibia pia narudi kule tena kuongezea. Anyway, aha.
Tupo mjini na kiujumla maisha ya Moshi ni rahisi ukilinganisha na mikoa mingine. Ukiangalia mwanafunzi anayesoma vyuo vilivyoko mikoa mingine kama Dar ukilinganisha na Moshi. Kwa hiyo ni tija ambayo inaweza ikamfanya mtu apende kukaa katika mazingira ambayo maisha kidogo yako chini. Kwa hiyo sambamba na ada zetu na urahisi wa maisha Moshi, hiki ni kivutio kikubwa ambacho napenda Watanzania watambue kwamba wanaweza tunaweza tukawafikia vizuri na tunawakaribisha sana. Labda tu sasa nitoe mawasiliano yangu ni 0712
Yeah. Ndio. 0712
062 0712 062 5 5 5.
Bwanza? Ndio. Ndio. 5 5 5 0712 062 555. Ehe. Tumalize na Aurelia, the program coordinator, mratibu program kwa Kilimanjaro. Neno lako la mwisho kwa Tanzania wanakusikiliza, lakini wewe ndio unatakiwa uwe sasa kunikaribisha rasmi. Ili tumalize. Mimi siendagi mahali bila kukaribishwa. Ehe.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa tunawakaribisheni Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Watu wa Radio 5 mnakaribishwa. Mkifika pale mtafute tu Aurelia, utampata, tutakupitisha chuoni kwetu, utaona mazingira na wewe utakuwa ni shuhuda namba moja kwa ajili ya kukiendelea kukiuza chuo chetu.
Kabisa.
Lakini kitu kingine tunashukuru kwa fursa ya kuja hapa kujitangaza na kuwapa taarifa hizi ndugu Watanzania wenzetu waweze kukifahamu Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Vitu viwili vya msingi vya mwisho kabisa ambavyo huwa napenda kuambia wadogo zangu walioko nyumbani ambao wanakuja kujiunga Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ni kwamba tuna uwanja mzuri wa michezo ambao
Yani nilikuwa nataka nilikuwa nataka yani ndo yani nilikuwa nakuangalia nataka nimalize na hiyo. Yote mkishamaliza interview niseme sasa ehe. Inakuwaje upande huo?
Tuna uwanja mzuri sana wa michezo ambao kwanza unatumika pia kwenye ligi kuu ya taifa Tanzania. Polisi huwa wanatumia sana ule uwanja wetu pale.
Na wamepanda sasa hivi.
Wamepanda sasa. Kwa hiyo ule uwanja ni maarufu, unatumika kwenye michezo, sio tu michezo ya nje, lakini michezo ya ndani. Kwa hiyo wanafunzi wajue kwamba wakija chuoni kwetu sio shule tu, kuna michezo pia ambao watatakiwa wajiengage ndani ya chuo. Kama ni mtu unayependa kukimbia, utakimbia sana. Kama ni mtu unayependa kucheza mpira wa miguu, utacheza sana. Kama unapenda netball, football, volleyball, utacheza sana. Mimi mwenyewe pia ni mwanamichezo na nautumia sana ule mpira pale kwa ajili ya kucheza netball, lakini pia kwa ajili ya kucheza volleyball.
Okay.
Yes. Kitu kingine ambacho ni cha pili sasa ni kwamba watu wote wa Tanzania wajue ukija Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi lazima utauona mlima Kilimanjaro. Lazima utauona mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo mwingine labda zilikuwa ni ndoto zake, hajawahi kuona kwa macho mlima Kilimanjaro. Sasa hii pia ni fursa hata kwa wazazi wanaowaleta watoto wao chuoni, waje wakione chuo, walete watoto wao kwenye chuo kizuri chenye mandhari bora, lakini pia watapata fursa ya kuona mlima Kilimanjaro kwa macho yao mawili. Na mwisho kabisa, ndugu mtangazaji, naomba nitoe namba yangu ya mawasiliano ambayo wataweza kunipigia ni 07 18 87 71 83.
Ndio. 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 83.
Ndio.
0718 877183, 0718 877183 ni Aurelia Ambaye ni mratibu wa programu mkoa wa Kilimanjaro. Mimi nashukuru sana kuzungumza na nyie. Asante sana Melkiori Marandu.
Asante sana.
Asante sana pia Mkula Beatrice, na shukran pia kwa Aurelia.
Asante sana.
Karibuni sana Radio 5. Msikilizaji ambaye ulikuwa unatusikiliza, unaweza ukaenda moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii YouTube pale ukizama utakutana na mahojiano haya ambayo tulikuwa tunazungumza. Inawezekana kwamba ulikuja kujiunga late, yani kwa kuchelewa, kwa hiyo ukakuta tumeshaanza kuzungumza. Kwa hiyo unaweza ukaanzia mwanzo kusikiliza kile ambacho wamekizungumzia. Labda kuna kozi mbalimbali ambayo ulikuwa hujasikia vizuri, unaweza ukarudia tu kusikiliza kwa makini kabisa. Lakini mimi nakupromise kama Mungu akipenda, nitaenda kile ambacho watakuwa nakizungumza nitaenda kukishuti ukione kabisa kile kwamba tuseme kwa hiyo kumbe ni kweli. Kwa tutawapostia pia, kama mjomba ataniruhusu niende Moshi kwa ajili ya kwenda kufanya shooting ya chuo kikuu cha ushirika Moshi, basi nitakuja kuletea wakati wanazungumza, utakuwa unaona kile ambacho wanakizungumza. Lakini binafsi niseme tu kwamba ni eneo ambalo ni zuri, kwa sababu kwa wale watu ambao wamepita kule kwa watu ambao wamepita kule, majirani zao, kwa hiyo kama unaenda ni kama unaelekea CCP Moshi pale, ndio wanapatikana maeneo yale. Ni maeneo ambayo ni mazuri kiukweli. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatamani kujiunga na chuo, kama ulikuwa umeapply katika chuo kingine cancel, halafu kama kuna program huko ambao ulikuwa unaenda kusomea, basi njoo Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Utakuja kunishukuru mimi ambaye nimekuambia, lakini pia utawashukuru hao ambao wamekuelezea hapa. Sawa.